Serikali ya mkoa wa Kusini Pemba imepiga marufuku uvaaji wa nikabu kwa abiria wanapoingia kwenye daladala au bajaji, na atakayekaidi agizo hilo hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba Mheshimiwa Rashid Hadid Rashid ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na waendesha bajaji wa mkoa huo katika kikao cha kujadili mwenendo wa kazi zao na changamoto zinazowakabili kilichofanyika Tibirinzi Chake Chake Pemba. Amesema wapo baadhi ya abiria wamekuwa na tabia ya kulitumia vazi hilo kinyume na misingi iliyokubalika, hivyo serikali haitosita kuchukua hatua.
Ni marufuku kuingia kwenye gari ya abiria au kwenye bajaji ikiwa umevaa ninja. Kwa maana hiyo, aliyekuwa anavaa ninja ni hatari kwetu, sawa? Kwa maana hiyo lazima uingie kwenye gari na heshima, kwa sababu kuna wengine si watu wema, kuna wengine si watu wema, wanafanya mambo ya maajabu ajabu. Kwa maana hiyo, sehemu ambazo ni jamii, sehemu ambazo ni usafiri kama bajaji, wanatakiwa waondoshe ninja, waingie kwenye gari kwa salama na salimini.
Aidha, mkuu huyo wa mkoa amewataka madereva hao kuhakikisha wanazingatia usafi katika kazi zao, huku akisisitiza kufuata sheria za barabarani ili kujiepusha na ajali zinazoweza kujitokeza.
Usalama, hasa kipindi hichi tunachoingia. Usalama wenu, hasa wenu nyie. Bodaboda hawapo, lakini na bajaji. Kuna watu wengine si wema kwenu. Sasa naomba sana mnapochukua abiria mjue huyu yukoje, huyu yuko salama kwangu mie na kwa taifa langu. Sababu kwangu mie pengine ananichukua ananiambia akanikodi nimpeleke mkoani, utakwenda. Lakini ukienda ukifika Mgagadu hapo akaona kisutusutu, kumbe kashagana na watu, hasa nyakati za usiku wanakuhujumu. Sasa muwe makini sana na hilo, wana bajaji, kwamba mkichukua abiria mumwangalie ni abiria yuko salama. Pemba yetu, mkoa wetu, wageni wamekuwa ni wengi wa maajabu ajabu, na wanakuja, wakija tu wanasema nipeleke pahala fulani, kumbe kuna chombo bandarini. Wewe ukifika njiani na kukata, kuna chombo bandarini kipo pale, anatia bajaji hilo anaichukua, au bodaboda anakwenda zake. Hivi karibuni tulikuwa na operation sisi njema tu, operation njema tu ile, tuliona uhalifu unakuwa mwingi. Ilifanya operation ile, alifanya mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa nia njema, hatima yake hamkuridhika baadhi yenu. Kwa sababu kwa nini? Pengine pesa au uhalifu ni mkubwa na nini. Mimi sikufurahia, ni baadhi yenu mlikwenda kwenye vyombo vya habari ili kuambia kwamba mkoa au wilaya sasa hivi wanatudhalilisha, tuna kazi tunafanya, hatima yake wanatuzuia usiku tusifanye kazi. Lakini usiku si wenu peke yenu, ni hatari wana bodaboda. Hatima yake yule mtu ambaye alikwenda kushtaki usiku ule ule, siku ya pili yake ndiye alifika matatizo huko njiani. Wengine wanachukua mizigo mle mle, wale wanaokuja mnawapakia wana mizigo pengine hatari. Kwa hivyo mwe makini mkipakia watu kama wale, mizigo ile pengine haiko salama. Usije ukafanya tamaa ukaambia mzigo huu nichukulie unipeleke pale fulani, utakuharibia. Uwezo wangu katika suala la usalama ni hiyo. Pengine ni suala la uaminifu. Bodaboda watu wanaingia na mizigo yao. Wakiingia na mizigo yao, kuna mingine wanaisahau. Mjitahidi sana.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Chake Chake Mgeni Khatibu Yahya amesema serikali hairidhishi kwa kuripotiwa kwa vitendo viovu katika wilaya hiyo.
Pendezi katika wilaya yetu, kwenye mkoa wetu, kuripotiwa matukio yaliyokuwa hayana maana kila siku. Dini ndiyo tumo katika kutafuta riziki, lakini unapopigiwa simu wewe jiulize, nani ananipigia simu?
Mwenyekiti wa bajaji wilaya Chake Chake Seif Said Mselem ameeleza baadhi ya changamoto zinazowakwaza katika kazi zao ikiwemo ucheleweshwaji wa baadhi ya huduma.
Tumeshalalamika sana juu ya mawasiliano, faini ni nyingi, upatikanaji wa leseni ni mzito kwa muda mrefu, lakini pia na usomaji wa beji unachukua muda mrefu, huduma zinachelewa kupatikana kwa ajili ya vikwazo.